Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali, scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao miili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. So we are just calling upon the county government and the national government wafike kwa ground, kwa sababu watu wao ambao wako hapa, especially the national government, wanafanya kazi vizuri, lakini mkono wa wale wakubwa, be it the CS na wengine wote, wafike hapa.
Mashirika ya kijamii nchini Kenya sasa yakidai kwamba baadhi ya miili huenda ilisafirishwa na kutupwa kwenye msitu huo wenye ekari 50,000.
And most of them seem fresh. And this is a clear indication that this act is still up.
Wakazi wa hapa wanasema miili inaletwa hapa. Serikali inapaswa kuongeza juhudi za uchunguzi na kushirikiana na wenyeji ili kufichua maeneo ambayo vitendo hivi hatari vinaendelea.
And a proactive measure needs to be employed by the government and stakeholders so that we can have this
Kati ya miili iliyofukuliwa hadi sasa, mingi inaonekana kuwa mbichi. Hii ni dalili tosha kuwa unyama huu bado unaendelea.
disaster managed. I think we've also tried to interrogate a number of community members and information is a very, very harmful cult.
Hatua madhubuti lazima zipelekwe na wadau wa serikali ili tuweze kudhibiti janga hili. Miili zaidi ya 10 ikifukuliwa katika muda wa saa 48 zilizopita, huku vipande vya miili ya binadamu 60 vikipatikana vikiwa vimetawanyika katika msitu huo eneo la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Mwanapatholojia wa serikali anayeongoza zoezi hilo Dr. Richard Njoroge anasema kwamba miili mingi inaonekana kuzikwa katika kipindi kifupi kilichopita. Kufikia sasa zaidi ya miili 35 imepatikana katika eneo hilo tangu zoezi hilo kuanza mnamo Alhamisi iliyopita.
Distances away from the graves. So they look like they have
Inaonekana miili ilitawanyishwa au mingine ilizikwa na baadaye kufukuliwa na kuliwa na wanyamapori.
excavated wild animals. So again, as I mentioned, they will be subjected to
Sampuli hizi za vipande vya miili zitafanyiwa uchunguzi wa DNA ili kubaini ikiwa ni za watu tofauti au ni za mabaki ambayo tayari yamepatikana kutoka makaburini.
determine whether they are different individuals or they are related to the remains we found. So the exercise shall continue tomorrow.
Miili michache ilikuwa na nguo, wengi wao wakiwa uchi.
The exhumation and search and recovery continues tomorrow.
Katika eneo hili miili inaonekana kuwa safi kidogo, hawana mifupa kikamilifu, tofauti na miili tuliyofukua wiki iliyopita.
Thank you.
Miili ya hapa inaonekana kuwa imezikwa katika miezi ya hivi karibuni au wiki chache kadhaa zilizopita.
Yes, only a few bodies had clothes, most had.
Kwa hivyo sio muda mrefu sana tangu wazikwe.
We have noted that at this particular site,
Wakati zoezi hilo likiendelea, mshukiwa mkuu wa vifo vya Shakahola Paul Mackenzie anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji na utoaji wa mafunzo ya kidini potovu amejitenga na vifo hivyo, huku akidokeza kwamba analenga kulisafisha jina lake. Polisi wakidai kwamba kati ya washukiwa 15 waliokamatwa kufikia sasa kuhusiana na vifo vya sasa katika eneo la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi, ni waumini wa kanisa la Mackenzie waliokwepa kukamatwa na polisi mwaka 2023 ambao walirejea katika shamba la Chakama kuendeleza shughuli hizo za kidini. Kulingana na polisi, wengi waliopatikana wanadaiwa kufariki kutokana na njaa, kukosa hewa na kupigwa katika kile wachunguzi wanachoeleza kwamba ni baada ya njaa. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni